Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ni matumaini yangu kwamba mwazima wa afya mubuheri. Wakenya wenzangu popote pale ulipo, majina yangu kamili naitwa Alamin Somo. Alamin Somo ni mmoja wa viongozi wa vijana katika kaunti ya Mombasa, ni mmoja niliyegombania kiti cha useneta katika kaunti ya Mombasa. Nachukua fursa hii mimi pia nikiwa ni mmoja wa wanaharakati wakereketwa wa masuala ya kisiasa, na mimi pia kuchangia kuhusiana na swala zima la masuala ya financial bill ambayo imeweza kutolewa na ndugu yetu Profesa Njuguna Ndung'u hivi majuzi. Kihakika, jambo la kwanza ambalo lina umuhimu kabisa, nasikitika sana, taifa la Kenya limekuwa yatima, halina baba, halina mama. Haya ni mazungumzo mazito, lakini kuna sometimes yabidi mwanadamu tuweze kuyazungumza. Taifa la Kenya halina baba, halina mama, limekuwa yatima kabisa, na dhumuni la kuambia kwamba liko yatima, ndugu yetu tunayempenda sana Raila Amolo Odinga, huu ulikuwa ni wakati wake wa kuweza kujumuika na Wakenya kwenye media tofauti tofauti, kwenye forum tofauti tofauti, kuweza kuwajulisha masala yaliyoko ndani ya hii financial bill, finance bill, ambapo akiweza kutuelezea sasa ndo Wakenya waweze kujua kwamba hii ni nzuri ama si nzuri. Kwa sababu ya nini nikasema hivyo? Kwa sababu yeye ni kiongozi wa upinzani. Kiongozi wa upinzani ni jukumu lake pakitokezea jambo wafahamishe wananchi. Kuna baadhi ya watu watasema tumeyataka wenyewe, hatukumpa kura, tumeyataka wenyewe, hatukumpa kura. Watu watakaosema tumeyataka wenyewe siwapingi, mko right nyinyi na ni hisia zenu, lakini hapo hapo tukumbuke jambo moja, ikiwa tumeyataka wenyewe hatukumpa kura, na hivi sasa hivi hali halisi ilivyo kwamba kiongozi wa upinzani ni yeye, na akiwa yuaona kwamba hawezi kufanya yale majukumu ya kiongozi wa upinzani, basi a step aside, kwa sababu hakupewa kura. Tukiwa tutatumia hii point ya kwamba tumeyataka wenyewe hatukumpa kura, ikiwa tumeyataka wenyewe basi a step aside, apishe mwingine ambaye atataka, na wapinzani wengine bado wako wawili. Kuna huyu wa bangi huyu nani Wajackoyah, tukiachana na huyu wa bangi kuna Mwangi wa Iria. Hawa ikiwa Raila hataweza kufanya majukumu yake, bila shaka hawa popote pale ulipo Wajackoyah, ingia mashinani, tuko tayari tushirikiane, tuzunguke kwenye media tofauti tofauti kuelezea Wakenya what is going on. Mwangi wa Iria, Mwangi wa Iria, ukiwa popote pale ulipo, ikiwa wanitazama mimi nikiwa ni mmoja wa Wakenya, I am ready tushirikiane, tuhakikishe kwamba tuko katika ile harakati ya kuweza kufahamisha Wakenya what is going on in the country. Hii ni kwa upande wa kitaifa. Kwa upande wa kwangu hapa mashinani, kwa upande wa kwangu hapa mashinani Mombasa County pia lazima tuzungumze. Hii it's not about personal, hii it's about what is going on in the country. Hii it's about ni wewe kama mbunge umetaka ule ubunge kwa wabunge, maana huu ujumbe huu wa mashinani ndani ya Mombasa County umetaka hunu ubunge, kwa hivyo ni wajibu wako ufanye majukumu ya mbunge. Moja ya majukumu ya mbunge ni kumfahamisha mwananchi wako, ni kumfahamisha katika eneo lako what is going on in the country, kinachoendelea katika taifa. Bila shaka sasa hivi kitu kinachonishangaza, narudia tena, si personal wala siko na geji na mtu yoyote. Nashangaa sasa hivi Muhammad Ali kutoka Nyali, Mishi Mboko kutoka Likoni, Omar Mwinyi kutoka Changamwe kule, Badi Twalib kutoka Jomvu, Rashid Bezimba kutoka maeneo ya Kisauni, Muhammad Sud Machele kutoka maeneo ya Mvita. Jamani, huu ndo wajibu wenu, huu ndo wakati wenu wa kuweza kujitokeza kwenda kwenye media tofauti tofauti kueleza wananchi what is going on katika hii finance bill. Lakini sasa ikiwa mko kimya, je, washauri wenu hawawaambii? Ama je, kuna kitu mnaogopa? Jamani, tunawahitaji muje mtufahamishe, alafu baada ya pale sasa ndio ili kusudi mkiwa mnakwenda katika bunge, mkiwa mnakwenda katika bunge ndio muende muunge ama mupinge, baada ya kwamba mshaeleza na mshaambia wananchi kwamba hii yafaa ama haifai hii finance bill. Lakini mkiwa kimya ni kama ambaye hamjui wajibu wenu. Sasa ikiwa kumeanza juu ambaye bila shaka sasa hivi ni kiongozi wa upinzani Raila Amolo Odinga, naye pia yuko kimya. Tukiachana na upande wa Raila Amolo Odinga ambao hivi sasa hivi yuko kimya, tukija huku mashinani pia baadhi wako kimya. Kuna baadhi ya viongozi wengi ambao nimeona wanazungumza. Je, tofauti ya wale wabunge wale na sisi, tofauti yetu ni ipi? Kuna huyu ndugu yetu Opio, kiongozi wa walio wachache bungeni, ni jina limenitoka, lakini namfuatiliza sana, ni something Opio, bila shaka namfuatiliza sana, namuona imezungumza sana, yueleza kabisa, yuenda kwenye media tofauti tofauti, yueleza what is going on. Je, Na hawa wabunge wengine ambao wamenyamaza, mimi nikuulize, je, hamjui wajibu wenu jamani? Naeleza hivi, na yeyote ambaye atatake it personal, it's up to him. Mimi kuna wakati nitasema sijali, nitatumia lugha hiyo kwa sababu mimi nazungumza kile kinachohitajika kuzungumzwa. Siko upinzani, siko ndani ya serikali, lakini kinachohitajika kuzungumzwa kimfikie mwananchi nitakizungumza. Wabunge sasa hivi ni kazi yao watujulishe, wakiwa wako kimya ni kwamba hawafanyi wajibu wao. Hilo ni la kwanza kwenye upande wa juu na kwenye upande wa chini. La pili, jambo ambalo nimeweza kwenda kulitambua ambalo ningependa wananchi waweze kulitambua, jamani, katika hii finance bill ile iliyopita ilikuwa ni 3.85 trillion ile iliyopita ya mwaka jana, na ya mwaka huu imekuja 3.9.9 trillion. Trilioni moja ni bilioni zile bilioni, uzikusanye bilioni 1000, hiyo ndo 1 trillion. Na 1 billion ni milioni, milioni ukusanye milioni 1000, milioni ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, mpaka zifike 1000, hiyo inakuwa ni 1 billion. Kwa hivyo trilioni moja ni bilioni 1000, hiyo ndo inakuwa ni 1 trillion. Hivi tunavyozungumza 3.9 trillion, Profesa Njuguna ameweza kutuekea kwa uzuri, tumefuatiliza tukaona kila kitu, lakini kuna baadhi ya mambo ambayo tumefichwa na Wakenya kwa vile hawaelewi baadhi yao, wacha tuwafahamishe. Wanaoelewa ni wale expertise peke yao. Kuna kitu kama kinachoitwa Consolidated Fund. Consolidated Fund hakikuweza kutiwa pale. Hii inakusanya kwenye masuala na madeni. Hivi tunavyozungumza almost madeni yanaelekea kwenye 1.2 trillion. Alafu madeni haya haya ya kwenye 1.2 trillion, madeni haya haya usisahau kuna interest. Interest inakwenda karibu kwenye 800 billion. Interest inakwenda karibu kwenye 800 billion. Kwa hivyo ile consolidated fund ambayo ya 1.2 na 800 trillion hii kwenye upande wa interest, ukichanganya zote itazidi ile 3.9 trillion. Haya ni mambo ambayo wananchi hawawezi kutambua. Je, ikiwa imezidi ile na hatukuelezwa, ikiwa imezidi zile na hatukuelezwa, je, hii pesa itatoka wapi? Hii pesa itatoka wapi jamani kwenye ninio? So kuna mambo mengi ambayo Wakenya hawajaweza kuchambuliwa. Kwa hivyo ukiona kina Eric Omondi, kina nani wanapinga, wako na right ya kuweza kupinga, kwa sababu hali halisi ilivyo inatishia katika hili taifa, na tukiwa ni upinzani sisi, maana tuko upinzani, nitasema mimi pia nilishindwa. Ikiwa nimeshindwa, ina maana ndani ya Mombasa County mimi niko opposition, kwa sababu nilishindwa, na opposition wangu mimi ni original opposition, opposition ambayo siko serikalini na siko upande wa upinzani. Opposition yangu mimi niko na wananchi, na ndio maana nazungumza kinachostahili kuzungumzwa. Kwa yoyote mwingine, kuna sehemu kumemkwaza, hawezi kuzungumza haya maneno mimi ninayozungumza mimi, sababu kuna sehemu kumemkwaza. Mimi hakuna sehemu kumenikwaza, kwa sababu siko kwa huyu, siko kwa huyu. Lakini yote tisa kumi, hii consolidated fund, je, tutairudisha vipi? Alafu kwenye hayo madeni pia hayajagusiwa. Profesa Njuguna, rudieni pale, rudieni katika ile speech muangalie, amesema wametenga kitengo cha masuala ya madeni ya ndani na madeni ya nje. Kwa hivyo hicho kitengo kitaweza kuleta ripoti mwezi wa 8 kwenye masuala na madeni. Kwa hivyo madeni hayakugusiwa. Kwa hivyo hii pesa ya madeni ikiwa haikugusiwa, ina maana budget ni zaidi ya 3.9 trillion. Hili ni kwamba Wakenya ningependa muweze kulitambua. Alafu hapo hapo pia ni aibu sana kwa nchi kama hii yetu, ni aibu kwa nchi kama hii yetu kuomba ili nchi iwe nchi. Ukija kwenye political science lazima iwe na vitu vinne. Nchi lazima iwe na climate, nchi lazima iwe na bahari, nchi lazima iwe na misitu, nchi lazima iwe na ardhi yenye rotuba. Kwa bahati nzuri hivyo vitu vinne vyote sisi tuko navyo. Ukiwa na hivi vitu vinne ustahiki kuomba. Sijui twakosea wapi hili katika hili taifa letu la Kenya, sijui twakosea wapi kabisa. Maana ukiangalia climate Kenya, sisi tumebahatika, tumepita katika equator, katika zile nchi ambazo zimepita katika equator ambazo zinaweza zikafanya kazi kuanzia tarehe 1 ya Januari mpaka tarehe 31 ya Disemba, sisi tunaweza tukafanya kazi throughout. Kuna nchi haziwezi hivyo, haziwezi hivyo kivipi? Baadhi ya nchi, mfano kama Canada, kuna wakati 3 months nzima watu wako katika barafu. Kwa hivyo mtu muuzaji soda zile kama zile design za Coca-Cola zile kuburuta zile, hana biashara wakati wa miezi 3 mizima kuna barafu. Kuna muuzaji ice hana biashara, kuna muuzaji mafriza hana biashara, kuna barafu. Friza utaconvince nani kuweza kuuza friza wakati tayari taifa pale lina barafu? Kwa hivyo kuna watu kazi zao zinasimama kwa miezi 3 mizima, kina Canada, kina Russia, kina kuna hii nchi imenitoka jina lake, iko Russia kule kule, hiyo iko throughout. Hizi nchi za North Pole zote zipo katika mazingira barafu throughout. Kwa hivyo ndani ya 3 months to 4 months zinakuwa Kazi zinasimama. Kuna nchi kama Holland, kuna wakati mwingine inakwenda mpaka saa 3 za usiku, mpaka saa 4 za usiku bado kuna jua, watu wanalala kwa vile ratiba inasema ni time ya kulala. Watu wanalala kwa vile ratiba inasema ni time ya kulala, lakini in reality bado jua liko. Mimi ndio kwenda Mozambique. Mozambique kuna wakati mwingine jua laanza kutoka saa 8 za usiku, saa 8 za usiku pale ndio jua laanza kutoka. Kwa hivyo mwaswali fajiri alafu muendelee kulala vile ratiba ni ya kulala, msubiri mpaka saa 1 ndio mwanze majukumu yenu. Kwa hivyo nchi kama hizi huwa zinakuwa ni zenye kusimama. Kwa hivyo sisi Kenya tumejaliwa climate ya kuweza kufanya kazi masaa 8, kupumzika masaa 8, kulala masaa 8, tena throughout kuanzia Januari tarehe 1 mpaka Disemba tarehe 31. Hii climate watu wengi wanahitaji. China yoililia hii climate yetu. Watu wengi Amerika nani, watu wanaililia hii climate yetu. Ikiwa sisi tuko katika mazingira ya climate kama hii, ili nchi iwe ni nchi, alafu sisi vipi leo sisi tuko kwenye mazingira ya kuomba? Kuna jambo la pili, ili nchi iwe nchi, bahari kuweza kuexport na kuimport. Kuna vitu vikubwa ambavyo huwezi ukatumia ndege. Kwa hivyo sisi kwa vile Mungu ametujalia tuna bahari, kwa hivyo sisi masuala ya import na export sisi kwetu inafaa iwe ni kwa wepesi na kwa urahisi, kwa sababu ya simple tu kwamba yani masuala kuingiza na kutoa, sababu tutatumia hizi mameli. Kwa hivyo hii ni advantage Mungu amekwenda kutujalia bahari sisi. Jambo la tatu, bila shaka, ardhi yenye rutuba. Tuko nayo ardhi yenye rutuba maeneo tofauti tofauti, Mpeketoni kule, maeneo ya Mlima Kenya, Allah amejalia ardhi yenye rutuba kwenye ninio. Kwa hivyo Mkenya kulala njaa ni aibu kubwa. Kwa hivyo chakula kuwa bei ghali ni aibu kubwa katika hili taifa la Kenya, kwa sababu sisi tuna ardhi yenye rutuba. Alafu jambo la nne ni masuala ya misitu ambayo ndio inatuletea mvua. Tumejaa na misitu jamani, bila shaka Arabuko, Sokoke kina bila shaka misitu iko kibao hiyo, Aberdare kina Suswa kina nani, katika yani area hizo tofauti tofauti ambazo ziko katika mazingira zinao ile misitu kina Mau Forest, yani misitu tofauti tofauti iko katika ile taifa la Kenya. Kwa hivyo ikiwa misitu iko, ina maana tutapata mvua. Ikiwa tutapata mvua, kwa hivyo ni aibu sana katika nini. Sasa hivi vitu vinne ili nchi iwe nchi, ambao ni climate, bahari, ardhi yenye rutuba, alafu na misitu. Sisi tumekwenda kujaliwa vyote hivyo, na kuna nchi ambazo hazina baadhi ya vitu. Uganda hana bahari kwenye nini. So Kenya we are very lucky. Ikiwa tuko lucky vipi leo Kenya tu tutakuwa tuko katika mazingira ya kuweza kuomba bila shaka. Sasa namalizia kwa kuzungumza jambo moja ambalo lina umuhimu. Hii finance bill ikiwa itapita, tuelezane na ukweli, viwanda vingi vitakuwa viko katika mazingira ya kufungwa. Do you know the reason why mazingira ya kufungwa hivi viwanda vitafungwa? Kwa sababu ya hii tax kwa kila kitu. Wewe mwanadamu, ile bidhaa yake umtax, baada ushamtax ile bidhaa yake, umtax mpaka magari yake, mpaka magari yake, ile ninio levy, hii vehicle levy bila shaka, baada ushamtax kwenye ninio yake, alafu yani umtax kwa mafuta, umtax kwenye lile gari, umtax kwenye ile bidhaa, alafu na hapo jamani kuna vitu vingine inabidi tucheke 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 kidogo. Ndio inabidi watu wengi watatoka, wataelekea Uganda, wataelekea Tanzania, wataelekea nini, alafu sasa wataturudishia vile vile vitu vyao kwa bei ghali zaidi. Do you know the reason why wataturudishia kwa bei ghali zaidi? Watatumia ule mfumo wa East Africa, ile East African Community. Kwa hivyo vitu vile vile tutarudishiwa hapa Kenya, lakini tutarudishiwa katika bei iliyo ghali zaidi. Kwa hivyo tujitahidini jamani, tuangalieni ni jinsi gani hii haitaweza kupita, lakini ujumbe huu ni kwa wabunge, wabunge wao ndio kila kitu. Tukiachana na hiyo, kuna hizi showrooms nazo zitafungwa sababu sasa hivi hii vehicle levy itakoroga hii. Wenye magari hivi sasa hivi ni uhakika watu watauza magari, watu waelekee kwenye bodaboda na waelekee kwenye baiskeli. Mtu ataangalia kwenye usahali wake uko wapi. Mimi ni mmoja wao hivi sasa hivi, ni mtu ambao niko kwenye bodaboda usafiri wangu kwa raha zangu kwenye ile ninio. Alafu kazi zitaharibika na usalama utazoroteka leo hii ikipita. Kazi zitaharibika kivipi? Kazi zitaweza kuharibika kwa sababu si watu wengi wataondoka. Watu wengi wakiondoka, ninio, watu wengi wakiondoka, kuna watu watakosa kazi. Mtu amekwenda Uganda, mtu amekwenda Tanzania. Kwa hivyo watakao kwenda kupata kazi ni watu wa Tanzania, watakao kwenda pata ni watu wa Burundi, ni watu wa Uganda. Kwa hivyo hapa watu wengi watakosa kazi. Watu wakikosa kazi, kutaingilia kwenye maswala sasa, wanaudhu billahi min dhalik, wanawake ambao hawana imani, hawamwogopi Mungu, wataingilia kwenye umalaya, wanaume wataingilia kwenye uwizi, wale ambao pia nao hawamwogopi Mungu na hawana nguvu wataingilia kwenye ukaumu Lut, kwenye nini. Kwa hivyo Madhara ya kumkosea Mungu ni kubwa sana, na madhara ya sisi jamii tusikae na raha kwa waliotuzunguka wakitafuta senti, ambao watatukaba, ambao wataingilia kwenye umalaya, kusambaza magonjwa tofauti tofauti, yatakuwa ni makubwa. Kwa hivyo, kwa vyovyote jamani, kwa vyovyote hii bill lazima ikalishwe tena chini, iangaliwe ni jinsi gani finance bill itaweza kurekebishwa. Kuna mambo mengi ya kuweza kurekebishwa katika hii finance bill, kuna mambo mengi sana, ni vile muda hauko nasi, lakini kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu tutakuja kuweza kuichambua kwa kirefu. Ikiwa wale ambao ni majukumu yao wamenyamaza na mumewachagua, sasa hivi itabidi tufanye sisi ambao ni opposition na wananchi mujue what is going on in this country. Jamani, mimi namalizia tu kwa kuzungumza, I have nothing personal with anyone, kuanzia juu mpaka chini, si rais, si mpinzani wake, si wabunge, lakini tu jambo ninalolisema linalostahiki kusemwa lisemwe. Mtu ikiwa ni responsibility yako, ni lazima uifanye responsibility yako. Kuna umuhimu gani wewe utake cheo alafu ufanye responsibility yako? Is there need? Kwa hivyo jamani, hata wananchi pia tubadilikeni, tuambie na kabisa anayekuja, je, utafanya responsibility yako? Sasa hivi ndani ya nini Mombasa watu wote kimya, hakuna yote anayejitokeza katika hao tunaoita viongozi, mtu aje ajieleze ni nini tunaojieleza sisi. Ndio maana nasema I have nothing personal na mtu yoyote, na ukijisikia kurusha mawe rusha, tutayachukua tujenge nao nyumba. Maana mimi I have nothing to lose, tayari hicho cheo sina. Kwa hivyo wewe ambaye cheo uko nacho ukikikosa 2027 ndio utakuwa umelose, lakini mimi I have nothing to lose, tayari sina. Kwa hivyo hata 2027 nisipopata nitabakia vile vile sina. Kwa hivyo ukiwa unashindana na mimi, jua unashindana na mtu he has nothing to lose. Jina langu mimi naitwa Alamin Somo. Haya ndio maoni yangu kuhusiana na finance bill. Nawatakia muwe na wakati mwema, na kabla ya tarehe 30 nitarudi kuja kuichambua kwa kirefu zaidi. Natumai kwa haya machache Wakenya mmeweza kufaidika kwa niliweza kuzungumza. Asanteni na Mungu awabariki.